Okay, karibu katika episode ya 8 na ya mwisho kabisa recap yetu nzuri. Kama bado hujatazama sehemu ya 7, kisha unagusa juu pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Mwamba alipiga simu kwamba atakawia kidogo kurudi nyumbani, lakini samahani zilikuwa ni nyingi sana mpaka bidada akawa ameshtuka na tena akaanza kulia. Na kumbe hata yeye jana usiku alijaribu kumshika Mwamba, lakini aligundua kwamba alikuwa hana uwezo wa kumshika jamaa. Bidada akajikuta anaangusha mchozi. Na bidada wakati ule wa usiku akatoka na kuingia katika maombi, akamwomba Mungu sana akisema kwamba nitazidi kukuomba daima mpaka siku ambayo nitabakia na huyu malaika Dani. Na ni kweli kabisa, Mwamba akatimba katika duka fulani hivi la uuzaji wa maua, akanunua maua na kisha akampelekea bidada katika liheso. Na bidada akaanza kutabasamu ili kumfariji Mwamba katika wakati huu mgumu, lakini wakati huo huo kuna mwanga fulani ukaweza kujitokeza na bidada akaanza kufanya mazoezi. Lakini ghafla tu Mwamba aliweza kuhisi kana kwamba kuna upepo umeweza kumpiga. Ili kutazama mbele bidada hayupo. Na lakini wakati huo malaika kiongozi akawa ameweza kujitokeza. Mwamba akafunga masikio yake, hakutaka kabisa kusikia chochote kile kutokea kwa huyu malaika kiongozi. Lakini kaka kiongozi akasema kwamba acha kuigiza, wewe unafahamu kila kitu, kwamba bidada ile siku uliyomsaidia katika ajali, yeye ile siku ndio ilikuwa siku yake ya kufa, lakini wewe ukaweza kuikatisha, ila bado hatima ile inamuinda. Na baada tu ya malaika kiongozi kuyamaliza yale ya moyoni mwake, akawa ameondoka. Mwamba akamfuata bidada kisha akamwambia kuwa nataka nikuoe. Bidada akaweza kumkumbatia na kufurahi kweli kweli. Jamaa akamkumbatia zaidi bidada. Na lakini nyakati za usiku zilipoweza kufika, bidada akiwa chumbani na Mwamba, jamaa akazidi kumwambia bidada kuwa unisamehe sana kwa sababu nahisi kwamba nina maisha mafupi sana. Nimekuwa nikimwomba Mungu sana nibadilike kuwa binadamu, lakini naona kuwa maombi yangu ni kama yamekataliwa. Lakini bidada akamwambia Mwamba kwamba hata siku moja ya kukaa na yeye anaithamini zaidi kuliko hata siku 100 za kukaa na mtu mwingine tofauti na huyu jamaa. Na sasa kwa kuwa bidada hana ndugu mwingine yeyote tofauti na huyu Batha ambaye ni msimamizi wake, basi akamfuata na kumwambia kuwa nahitaji kumchumbia na kumuoa mdogo wako, tafadhali naomba ridhaa ya kuweza kumuoa. Na pia bidada G akasema kwamba wewe ni kama dada yangu, naomba unisimamie katika ndoa hii. Basi bana, bidada Basa alivyoweza kupewa cheo hapo hapo akaanza kuwaka, haiwezekaniki kabisa wewe uanze kulala na mdogo wangu ndio uje kuniambia tunataka kumuoa, wewe mpumbavu nini? Bidada G ikabidi kusimama haraka sana kusema kwamba he he he, wewe tumekupa cheo leo leo tu bana, kuwa makini, sisi ni mabosi wako pamoja na yote. Tena bidada G akakasirika mpaka akatoka nje kwa namna ambavyo bidada alikuwa akimfokea mchumba wake. Moja kwa moja bana, bidada naye akamfuata huko nje akaanza kucheka na kusema kwamba unajua nilifurahi kweli kuwa dada yako, afu nikajikuta kwamba naanza kuchukua majukumu mapema kabisa. Lakini miongoni mwa maamuzi sahihi sana uliweza kuyachukua mdogo wangu, basi ni kuweza kufunga ndoa na huyu jamaa, kwa sababu nyinyi mnapendana, mna haki ya kuweza kuoana. Mimi nakuahidi kwamba nitaisimamia ndoa yako wala usihofu. Basi bana, safari ya kwanza kati ya wapendanao hawa wawili wakielekea katika duka la baadhi ya kununua baadhi ya vitu ambavyo ni maalum kwa ajili ya harusi, lakini mhudumu akawa anauliza baadhi ya vitu wanavyovipenda, wakajikuta wanachagua vitu tofauti, lakini kumbe huyu mhudumu bana alikuwa ni yule mkuu wa malaika. Na kila wakati walipokuwa wanaendelea kuchagua bidhaa hapa ndani, bado huyu malaika akazidi kuwasumbua sumbua tu. Jamaa akajifanya kana kwamba anaelekea toilet, lakini akaenda kukutana na huyu kiongozi wa malaika, akaanza kumwambia kwamba hivyo unanifuatilia nini? Huyu kiongozi anasema kuwa nakuomba, nakuomba, ailisha harusi hiyo sio vizuri. Lakini Mwamba malaika Dani akasema kwamba hayo maamuzi nimeyafanya na niko serious nayo. Moja kwa moja kwanza akaona kwamba kama kiongozi kama malaika kananizingua, kakakaba na kwanza akatembezea kichapo. Ghafla tu bidada akawa ameweza kujitokeza. Hasa baadaye kidogo wakiwa wamekaa pamoja, huyu kiongozi wa malaika anasema kwamba mimi nilikuwa namwambia Dani, nilikuwa namwambia. Akasema ah, sio ulikuwa unamwambia, na wewe ndio utakuwa baba mlezi wa huyu Mwamba kwa sababu hana wazazi. Na katika sherehe yetu ya ndoa basi wewe utakuwa na sufuria lako la ubwabwa kando peke yake tutakutengea pia. Kwa kweli kiongozi wa malaika akaona kwamba hawa ni vilumbwembwe kweli kweli, akawa ameamua kutoweka katika eneo lile, lakini bidada bado alikuwa anafarijiana na Mwamba kwamba ndoa yao lazima ipite. Lakini kabla ya kufunga ndoa akaamua kwanza kudili na huyu shangazi yake ambaye amemsababishia majanga mengi sana na ambaye ni kidudu mtu. Akamwambia shangazi yake kwamba nina ushahidi wa kila kitu, kuanzia ajali ulioweza kumsababishia mjomba mpaka akapoteza maisha na kila ulichoweza kukifanya kibaya katika maisha yangu. Sasa utakwenda kulipa kwa vyote. Shangazi mtu kesho yake akatimba maeneo ya ofisini, kwanza akaomba radhi kwa bodi nzima ya wakurugenzi, lakini wakati huo anaendelea kuomba radhi, basi kumbe mume wake bana akaamua kuchukua dhambi zote za mke wake alizoweza kuzifanya na akakiri kwamba yeye ndio ameweza kuzifanya. Na bidada katika kusambaza kadi za mialiko bana, si akampelekea na Mwamba juu. Jamaa anashindwa kuipokea, lakini ikabidi kupokea tu hivyo hivyo kishingo upande, kwa sababu alikuwa anampenda bidada. Na jamaa alijaribu sana kuipinga ndoa hii, lakini bado bidada alisema kwamba ndio mwanaume anayempenda na lazima afunge naye ndoa, hata kama atakwenda kuishi kwa siku mbili tu, basi lazima yeye aweze kuishi na ujamaa. Kama walivyosema wahenga, usiku wa deni haukawii kukucha. Basi bana, ile siku iliyokuwa inasubiriwa nayo ikaweza kutimia, wawili hawa wakaweza kufunga ndoa yao. Walichoamua kukikubali wao katika maisha yao ni hata kama mmoja atakufa basi haina shida kabisa, na kila mmoja alikuwa tayari kufa kwa ajili ya mwenzake, na haya ndio mapenzi bwana. Lakini Mwamba baada ya kugundua kwamba ana muda mchache sana wa kuishi hapa katika ulimwenguni, aligundua hisa kwamba bidada atabakia katika nyakati ngumu, na adui pekee aliyebakia kwa bidada ni bidada Luna. Akaamua kwamba huyu lazima amshughulikie, na kumbe naye bidada alikuwa anawaza kuja kujiua ili Mwamba aje kuwa binadamu, lakini Kila mmoja alikuwa anawaza aje kufa kwa ajili ya mwenzake aweze kubakia ulimwenguni. Bidada moja kwa moja akaelekea mpaka kanisani kwanza kutubu dhambi hiyo ya kwenda kujiua. Na huku mwamba yuko katika operesheni zake kuhakikisha kwamba anamzuia bidada Luna katika kila mission. Na kumbe bidada Luna sasa hivi alikuwa akiandaa mchakato wa kwamba bidada atakapokuwa anafanya mazoezi basi aangukiwe na kitu kizito apoteze maisha. Malaika Dani akaanza kuzichapa na hawa wote bana. Mwisho wa siku bidada akaweza kukimbia, lakini yule muuaji akaweza kubakia bana. We ugomvi mzito kati yao uliweza kuendelea, na ugomvi huu ulidumu zaidi ya nusu saa, lakini ghafla tu yule kiongozi wa malaika akaweza kutokea. Akamuonya sana mwamba Dani kwamba asiingilie mambo ya kibinadamu kwa sababu ni kosa kama akizuia shughuli yoyote inayomhusu malaika mtoa roho. Lakini malaika Dani akasema kuwa atakuwa tayari kwa ajili ya adhabu yoyote ile, ila kama tu akimaliza kuweza kumsaidia bidada G. Lakini wakati huo huo yule kaka jambazi bana moja kwa moja akanyanyua kisu chake akataka kumchoma nacho huyu jamaa malaika Dani, lakini huyu kiongozi mkuu wa malaika akaweza kumsukuma huyu kaka jambazi na kupoteza maisha. Na kitendo cha malaika kuweza kumuua mwanadamu, basi anapata adhabu hapo hapo. Moja kwa moja jamaa akapiga magoti na kusema kwamba nilijifunza kucheka nikiwa na wewe, nilijifunza kutabasamu, nilijifunza kufurahi, nilijifunza kufurahia nyakati nzuri. Na moshi mweusi ukaja na kumchukua kiongozi mkuu wa malaika. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mwamba anapotea ulimwengu. Na jamaa alikuwa ni kama baba kwa mwamba Angel Dani, kwa sababu wakati mwingi alikuwa akimbeba na kumvumilia katika matatizo mengi. Bwana Daniel alipofika hapa katika eneo la kanisani, aliweza kumkuta bidada akiwa ameshika vidonge vya usingizi, anataka kujioverdose ili lengo aweze kupoteza maisha, lakini jamaa akachukua vile vidonge na kuvitupa kando na kumwambia kuwa kwa nini unataka kufa? Hasa baada ya kifo cha yule mwamba kule katika lile jengo ambapo aliweza kuuliwa na yule kiongozi wa malaika, basi mapolisi walikuja na kugundua kwamba Luna ndo anahusika katika yale mauaji. Moja kwa moja wakaenda kumkamata bidada Luna. Lakini bidada Luna alipokuwa amepelekwa kituo cha polisi, yeye akachukua mito fulani hivi na kuweza kujifunika usoni ili apoteze pumzi. Alipokuwa amewaishwa hospitalini, basi bana aliweza kuvaa kama vile mhudumu wa afya, akaweza kuondoka pale hospitali. Basi bana Malaika Dani akiwa hajui chochote kinachoendelea. Siku ya kesho bidada alikuwa na performance moja kubwa sana, lakini bidada Luna alimfuata mdogo wake na kumwambia kuwa siku ya kesho nitakwenda kumfanyia bidada tukio kubwa ambalo hajawahi kuliona. Lakini dada yake na Luna hanaga kabisa mambo mabaya, akamfuata mwamba Malaika Dani na kumwambia kuwa dada yangu ana mpango mbaya sana kumharibia bidada G, fanya haraka sana ukamsaidie. Na Malaika Dani haraka sana akawapigia simu polisi kuambia kwamba huyo bidada mliokuwa mmemkamata anaonekana ametoroka na yuko huku. Basi bidada Luna alikuwa akifuatilia huu mchongo mzima namna ambavyo unaendelea, akazidi kumfuata mwamba na anataka kumchoma na kitu chenye ncha kali, lakini bidada G aliweza kushuhudia hili tukio moja kwa moja, akajipenyeza kwa mbele na kisha akachomwa yeye kisu. Na baada ya hapo bidada Luna alimvuta bidada na kumpeleka kando kidogo, lakini pia akamrudia huyu Malaika Dani na kumwambia kwamba unaonaje kama ungeweza kujiua kwa ajili ya bidada? Jamaa akawa ameshikishwa kisu, akashangaa kwa nini bidada anipatia kisu. Ghafla tu mapolisi wakawa wamefika pale na kuweza kumkamata bidada, lakini bidada akajigamba kwa kusema kuwa nimekuandalia zawadi. Hapa ndipo Malaika Dani akashtukia, zawadi gani hiyo? Mwamba akakimbia mpaka akaelekea pale katika stage ambako bidada alikuwa anafanya performance yake. Kumbe bidada alikuwa amechomwa kisu cha tumbo, lakini bado alikuwa anaendelea kucheza tu, kwa sababu siku ya jana alimwomba Mungu kwamba hata kabla ya kufa hakikisha anacheza vizuri. Jamaa akamfikia bidada, watu wanashangilia bidada ameweza kushinda, lakini kwa bahati mbaya bidada ndio hivyo alikuwa anapoteza maisha. Na haraka sana bidada akachukuliwa na kupelekwa hospitalini. Wakati huo mwamba anamsubiria tu bidada aweze kupata nafuu, lakini wakati huo mwamba juu akaweza kujitokeza. Alifurahi sana kumuona Juu, akamkabidhi kileso fulani na kumwambia kwamba utampatia bidada G kwa sababu mimi usiku wa leo naweza nikapotea. Lakini jamaa akamzuia na kumwambia kwamba hapana. Na hali ya bidada huku ndani ikazidi kuwa mbaya. Jamaa akapiga magoti kando kidogo ya chumba cha bidada, akaendelea kumwomba Mungu sana amrejeshie bidada maisha, lakini kadri bidada anavyozidi kupona ndivyo ambavyo yeye akazidi kutawanyika mwili wake. Na baada tu ya mwamba kuweza kutawanyika kabisa na leso yake ikabakia pale, ndivyo ambavyo bidada akawa ananyenyuka huku katika eneo la hospitalini. Na mwamba akachukua ile leso kisha akamkabidhi bidada akiwa pale hospitalini, kisha akamfuata huyu Bathra, lakini Bathra akasema kwamba ni aliagiza kwamba mazoezi yanatakiwa kuendelea vile vile hata kama yeye atakuwa na hali mbaya kiasi gani. Basi mwamba juu akaendelea na mazoezi kama kawaida. Huku hospitalini mjomba na Auntie Sunja walikuja hapa hospitalini kwa kuomba msamaha, huku wamepiga magoti na kusema kwamba tunaomba utusamehe. Ikapita miezi na miezi kutokea wakati huo bidada alipokuwa yuko kitandani, na siku ya leo aliketi katika kile kiti ambacho alikuwa kiketi na mwamba mara nyingi tu. Leo aliweza kuwa ni mpweke sana. Ghafla tu akaweza kuona kuna mwamvuli umeweza kumfunika, akajua labda ni Malaika Dani ameweza kurudi, lakini hapana, alikuwa ni Basla. Walipoweza kurudi nyumbani akamkabidhi kiboksi na kusema kwamba Malaika Dani ni kama alijua kwamba iko siku atatoweka ulimwenguni. Bidada akawa analia na akaianza mpaka tabia ya ulevi, na kumbe Malaika Dani bana yupo hapa hapa ulimwenguni, ila alibadilishiwa tu kitengo, ni kwamba kwa sasa hivi atakuwa haonekani na binadamu yoyote. Bidada akiwa anarudi pale katika lile benchi, naye mwamba alikuwa yuko kando yake. Wakati mwingine anatikisa matawi ya miti na anamwangukia bidada, bidada anayadaka, lakini hawezi kumuona mwamba Kabisa kwa sasa. Na bidada akawa analia, analia mpaka yani machozi yake yanaelekea kukauka. Mwamba akataka kumfuta machozi yake, lakini bidada akahisi kana kwamba ni kama ameguswa hivi. Akajaribu kuvuta hisia kana kwamba mwamba yuko jirani yake, na ni kweli kabisa, akaendelea kuongeza hisia yake. Kadri anavyozidi kuongeza hisia yake, mwisho wa siku akaja kugundua kwamba ni kama ameanza kumuona jamaa. Aliponyanyua mkono wake kuweza kumgusa, akajikuta kweli ameweza kumgusa, na mara ghafla tu kile kitambaa cha umalaika kikaweza kupotea. Kumbe jamaa akawa amebadilika na kuwa binadamu kabisa. Maombi ya bidada yameweza kujibiwa, jamaa amerudishwa duniani. Na hapa wakawa wamekumbatiana na ikawa ndio mwisho mzuri wa tamthilia yetu nzuri ambayo tulikwenda kuianza kuanzia mwanzoni. Bwana, asanteni sana kwa mapenzi mazito na shukrani za kipekee kwenu kwa wote ambao wamekwisha kugusa alama ya kusubscribe katika channel yetu ya PVP Media Max. Nikumbushe tu kwamba mpaka dakika hii tunaingia katika kigongo kingine kikali zaidi kuliko hiki. Kubwa zaidi, hakikisha tu kwamba unagusa alama ya kusubscribe, lakini angalia hapo juu kabisa upande wa juu katika skrini yako utaweza kuiona recap mpya ambayo inakwenda kutoka hivi karibuni. Karibuni sana na hakikisha kwamba umegusa alama ya kengele, lakini pia alama ya kulike.